Wetu kwa lugha ya ishara ni William Sila. Tunaanza katika kaunti ya Makueni ambapo wakazi wa kaunti hiyo na waathiriwa wa pombe haramu mwaka wa 2014 wanadai ahadi ya serikali kwao imesahaulika. Jamaa hao walinusurika kifo baada ya kubugia pombe iliyokuwa na kiwango cha juu zaidi cha methanol na kupofuka. Kama anavyoripoti Nicholas Wambua, ulemavu hauwapi nafasi ya kujitafutia riziki.
Matembezi yake ni ya kubahatisha kwa zaidi ya miaka 3 sasa. Miguu yake si miguu bila mikono yake kumwelekeza. Francis Ngumbi, mkazi wa Iyani katika kaunti ya Makueni, ni mmoja wa watu waliopoteza uwezo wa kuona kutokana na kileo kilichokuwa na sumu ya methanol mwaka 2014.
Ni kunywa pombe, hiyo ilikuwa mbaya hapo kwa soko inaitwa Kiambani karibu. Kutoka hapo nikawa blind. Huo ni mwaka wa 2014.
Sio yeye tu, mbali malaika wenzake walioshiriki kileo hicho sasa hawana uwezo wa kuona. Joseph Mbithi kutoka Mutikati, kaunti ndogo ya Kathonzweni, masaibu yake ni yale yale. Licha ya kuwa na watoto 6, kujimudu kimaisha ni kazi kama sio kibarua. Mkewe aliaga dunia mwaka jana, hali ambayo imefanya maisha yake kuwa hata magumu zaidi.
Kama Mungu ningekutana naye angeniua kabla badala ya huyo bibi. Kwa hivyo maisha yamekuwa magumu sana.
Wakati mwingine tuliitwa huko wote kwa ofisi ya CID, tukaenda tukajaza form, na hiyo form tukaacha huko hospitali, na kutoka wakati huo up to now hatujapata chochote.
Wawili hawa na wengine 13 wanaishi kuhadithia visa vya tarehe 5 mwezi Mei mwaka 2014. 20 kati ya wahusika waliaga wakati huo. Wakati wa mazishi yaliyohudhuriwa na viongozi tajika katika eneo la Ukambani, viongozi waliahidi kuwapa kila familia kima cha shilingi 50,000, lakini hii imesalia kuwa ndoto, wala hakuna hatua iliyochukuliwa kumnasa mhusika mkuu.
Hadi wakati huu nchi nzima ilikuwa inangojea isikie kwamba manufacturer wa this poisonous drink kwanza ametambulika ni nani.
So these people should not have been sold this kind of a brew, or actually it should not even have landed in the market.
Na kwa sababu subira huvuta heri, jamaa hawa kutoka kaunti ya Makueni na kaunti jirani ya Kitui wana matumaini si haba kwamba jicho la huruma litaangaza upande wao na angalau kuokota mabaki ya maisha yao.
Ningesema wafanye jambo angalau watusaidie.
Siendi mahali, sifanyi kazi, hakuna mtu wa kunisaidia.
We waited for the money. It didn't come. By the time I left, there was no money that had been sent to us.
Licha ya barua kwa ofisi ya rais kuwafidia waathiriwa hawa kutoka kaunti ya Makueni, Kitui na hata kaunti ya Embu, hakuna hatua iliyochukuliwa na serikali. Serikali ambayo pia imekosa kuwachukulia wauzaji wa pombe hiyo haramu hatua yoyote. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.